Asifiwe hema la maombi. Tumeingia katika mitandao yenu. Thank you very much. Asante kwa wale pia ambao wako nyumbani. Karibuni sana katika ibada zetu za Jumapili ndani ya madhabahu ya hema la maombi. Asante kwa wale ambao wako kanisani, Mungu awabariki, Mungu awainue. Kwa majina zangu naitwa Sammy Hinga, na katika pale mitandao utanipata kwa jina lingine ambalo unajulikana nalo sana kama Sammy Wagita, ambayo ndio channel yangu na ambayo pia tuko na channel ya hema la maombi na tutaendelea. Naona ile ya Sammy Wagita inaelekea kujaa, tutaanza kuweka kwa ile channel ya hema la maombi ili watu waendelee kupata neno duniani nzima kupitia madhabahu haya. Asante kwa wale ambao wanazidi kutazama video zetu, tunashukuru sana na tubebi jambo hilo kiurahisi kwamba mahubiri yetu ukiwa pale nyumbani unazidi kutazama, na tunashukuru sana kwa hilo. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Kanisa hili liko Eldoret, mji unaitwa Langas, kwa ghorofa ambalo linaitwa The White Rock, kwa ghorofa la tatu, yaani utapanda mpaka third floor, hapo ndipo utapata hall ya kanisa la hema la maombi hapa juu, ambapo tunamwabudu Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Mariamu na akafa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote duniani. Huyo ndio Yesu ambaye tunayemwabudu, na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, huyu ndio Mungu wetu. Bila kutupa wakati, nataka niingie katika neno la siku ya leo ambalo tutalipata katika kitabu cha Isaia 42, tutasoma 1 hadi 4, na Mungu akituwezesha tutaendelea mpaka 5, lakini tunatoka hapo Isaia 42 tuanzie 1 hadi mstari wa 4 ama hadi wa 5, na nitasoma kitabu hiki. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitangojea sheria yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Wale ambao tuko kanisani waseme amen. Wale wa mitandao wanaweza nyamaza, wanajua wako peke yao pale wanatazama simu, lakini wewe mwenye uko kanisani lazima useme amen. Ndio wale wenye wako mitandao pia wajue kuna watu kanisani. Bwana asifiwe. Hema la maombi.
Amen.
Amen. Amen. Wacha nikuwe strong. Mimi najua watu wanafunga breakfast. Usinidanganye umefunga hii. Unajua tukiambiana kwa wiki tutakuwa tukifunga at least mara moja. Usinidanganye ulifunga leo. Mimi najua umeshiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu hichi cha Isaia ama Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 4, kuna kitu kinataka kuonyesha watu duniani kuhusu kitu kinaitwa mamlaka. Sema mamlaka.
Mamlaka.
Mungu ndiye afanye kazi, anafanyaga kazi through watumishi wake. Na hiyo ndio sababu unaambiwa heshimu mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu kuna venye yeye mwenyewe amempa ile mamlaka ambaye anaitumia. Wewe unaweza kuona ni kawaida, lakini kubali ama ukatae, mamlaka ambayo mtumishi wa Mungu anaitumia ni Mungu amempa. Na Mungu anasema hivi, akishampa mtumishi wake mamlaka, anampea freedom ya kufanya vitu vyenye anaona inafaa, kwa sababu amempa ile usukani. Na Mungu wetu hakuamini tena shida akikufuatafuata saa yote. Akikupa mamlaka, bora uitumie vizuri, hata shughulika. Na hapa katika hii maandiko, Mungu amejaribu kuonyesha venye anampa mtumishi wake mamlaka na kumheshimu na kufuata venye anasema, kwa sababu ile mamlaka ni kama ni Mungu mwenyewe ananena kupitia mtumishi wake. Na akasema katika maandiko haya kwamba huyu mtumishi nimempa mamlaka kiwango chenye kwamba hata duniani akitoa amri fulani ama atoe jambo fulani, kwa example kama vile mtumishi.
Mmoja anaitwa nani? Huyu mwenye alisimamisha mvua na Elijah. Aliposimamisha mvua akasema haitanyesha kwa miezi 3. Na watu wasilale kanisani. Sasa watu wametoka katika vitanda vyao saa hizi tu, hata hatujamaliza hata 3 hours. Watu wakuwe alert, sitaki kuona watu wakisinzia. Be strong. Kila mtu mwenye ako hapa. Neno hili likikupita utakuwa umepoteza neno la ajabu sana. Bwana asifiwe. Spirit ya usingizi semeni ishindwe.
Shindwe.
Ni hatari sana ukiangalia huko unapata kuna mtu ako hivi hata tujamaliza dakika 5 kwa mhubiri. Ndio tumeanza sasa hivi, hata watu mitandao watashangaa. Yaani imeanza sasa hivi kuna mtu anaanza kulala. Atashangaa. Okay. Kuna kitu nataka kusema hapo. Yule mtumishi wa Mungu, hebu imagine alikuwa na mamlaka ya kusema mvua isinyeshe. Na unajua sio yeye mwenye mvua. Lakini juu Mungu amempa mamlaka ya kuitwa mtumishi wa Mungu, kile kitu ambacho amesema na maandiko haya yamethibitisha kusema kwamba yule mtumishi ako na mamlaka ya kusema, ya kutoa jambo fulani na kulisema jambo hili ni kama sheria iwekwe, na watu wasipoifuata yeye atafanya venye anataka, atahukumu, atawaambia venye inafaa, na msipofanya hivyo bado yeye ataelekeza. Yule mtumishi wa Mungu akasema hakutanyesha mvua miaka 3. Na kuna mahali niliwahi soma katika maandiko hiyo, alitoa hiyo mamlaka, yaani ilionyesha yeye ndiye alikuwa anasema, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ako na Mungu na amempa hiyo ushukrani wa kufanya hivyo. Aliposema mvua haitanyesha kwa miezi 3, miaka 3 na nusu, hivyo ndivyo ili happen. Kwa sababu Mungu anaheshimu hiyo kitu ambacho aliweka ndani yake, kitu kinaitwa uongozi. Sasa hii ina maana mkimsikiza yule mtu na mfanye venye inafaa, yule mtu ako na uwezo mkononi mwake ya kuwabariki, kuwanenea mambo mazuri yatendeke, na ako na mamlaka ya kutoa sheria ama mambo mabaya kama yale aliyotoa, akasema miaka 3 na nusu hakutanyesha, na nimefanya hivi kwa sababu mmemkataa Mungu, mnaomba miungu, na kwa sababu ya kuomba miungu, mimi kama Elija, sio Mungu, ni mimi nimesema kwamba sasa mvua haitanyesha miaka 3 na nusu. Na watu walidhani mchezo, na ikawa ni hivyo. Mwaka wa kwanza ukaisha bila mvua, watu wakaongojea, ikaisha. Ya pili ikaisha. Haya, mpaka mfalme wa huo ambaye alikuwa na miungu kali sana akakasirika, akasema kwani mtu alikuwa serious? Kwani mtu alikuwa serious maneno aliyoongea imeanza kuhappen? Akaanza kumtafuta, anataka kumwangamiza. Naye akatorokea. Hapo ndipo unapata alitoroka akaenda katika nyika. Mungu akawa sasa anamletea chakula kule. Ikawa ni serious sana. Hii inathibitisha kwamba Mungu, ile mamlaka ambayo amepewa na Mungu, venye ameisema ile kitu chenye amesema kina happen hivyo hivyo, hata kiwe kibaya kita happen mpaka mkae yeye anataka. Aliposema vile, ilipofika miaka 3 na nusu, ili kuonyesha ni yeye alikuwa amesimamisha mvua, alitokelezea na akawaambia sasa, kwa sababu ninaona ni kama mnakaa ni kama mnaonekana ni kama mmebadilika, na nilikuwa nimesema ni miaka 3 na nusu, sasa ninataka sasa nirejeshe. Na maandiko yanasema vizuri sana, akarejea na akawaambia Mungu, sasa hebu rudi kwa rudishie mvua, wameshajua wewe sio wa kucheza na yeye. Mvua ikarudi, ikaanza kuendelea. Miaka 3 na nusu yenye ilikuwa imetabiri, ikawa ni hivyo. Na sio kutabiri, alitabiri, aliwaambia kwanza, ni kuwaambia direct, akawaambia haitanyesha. Na hiyo andiko wakati nimeisoma nimeshangaa, iko imempa mamlaka huyu mtumishi. Hebu turudie tena. Ati hapo 42 mstari wa kwanza, tazama mtumishi wangu nimemtegemezea, yaani anamtegemezea, yaani anampa ile nafasi ya kufanya mambo ambayo anaona inafaa afanye. Mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Kitu cha kwanza, hata kama imefika mahali umechukia mtumishi wa Mungu, usijali Mungu amemchukia. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema anapendezwa naye, ama yaani yeye bado ni marafiki. Mnaweza kukosana na mtumishi wa Mungu, lakini yeye bado ni friend wa Mungu. Sio kwamba mkikosana naye sasa amekuwa adui ya Mungu, hapana. Yeye bado ana maintain kuwa rafiki ya Mungu. Na Mungu anasema nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake. Yaani Mungu amechukua roho yake ameiweka ndani yake. Kwa hivyo si yeye aendi peke yake, lakini anaenda kulingana venye anaongozwa na roho. Na kitu ambacho kimenifurahisha, yule mtumishi wa Mungu hataki kauli zenye ni mbaya. Anakuwa na hekima ya kufanya kila kitu venye inafaa. Na kitu yenye amefanya inakubalika mbele za Mungu, hata kama nyinyi mtaona ni mbaya. Okay, hapa inasema hivi, naye atawatolea mataifa hukumu. Sikia, atawatolea mataifa hukumu. Ako na ile authority ya kutoa hukumu. Kukuambia wewe juu hujafanya hivi itakuwa hivi. Wewe nimekuhukumu kwa sababu hujafanya hivi itakuwa hivi. Hatalia wala hatapaza sauti Yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Tatu hapo ndipo kuna pointi nyingine. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, mwanzi uliopondeka hata uvunja. Yaani yeye sio mtu wa kupata mahali panaharibika aendelee kuharibu. Yeye ni kujaribu, anajaribu kutengeneza mahali penye panaharibika. Mahali penye panakaa ni kama pako na mshida, anaona hapa pamevunjika, hii miti imetikisika. Kuna mahali miti inatikisika. Yeye sio kuvunja, anataka anavunjanisha, anajaribu, ni kujaribu, anajaribu kuishikilia ili isurvive. Alafu hapo chini kuna neno lingine nzuri sana, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu, eh? Au tuko watatu hapo hivyo. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Utambi utokao moshi hata uzima. Sijui kama unajua utambi ni nini. Unajua ninyi watu wengine wa saizi ni watu ambao mmekuja juzi duniani, hamuelewi mpaka kuna kuwa na taa ambayo inatumianga utambi. Sisi ndio tulikuwa tunatumia kwetu huku kwa stima. Kuna taa inaitwa taa ya utambi. Utambi ni kakitu kanawakaka kakiwa kwa kauboi, kakitu kamewekwa mafuta ya taa ndani. Ukisikia kuna watu wanatumia mafuta taa kwao walikuwa hawana stima. Ukisikia utambi ndiyo kitu ambacho inafanyaka mwangaza ipatikane kwa nyumba. Yaani ni kakitu kanawashwa na kiberiti kanawaka, kanawapea nyumba mzima mwangaza. Angalia mwangaza yake iko strong sana, kile kitu kanasaidiana juu. Hiyo ndio kama stima yao. Maandiko hapa inasema wakati anapopata kataa kamezimika na moshi inatoka, yeye haendagi kuzima, hamwagiagi maji ili izimike, anang'ang'anaga kujaribu kuifanya iwake. Yaani akiona kuna jambo uko nayo ndani yako, anang'ang'anaga kufurushia ile jambo liwake. Kufurushia ni kitu kama hii, wakati unawasha moto na kamoto ni kadogo na kanataka kupoa, unang'ang'anaga sana, unang'ang'ana wewe hapo hivyo watu wache kulala. Naona bado kuna watu spirit ya kulala inaanza kucross. Wewe ndisha hapana lala, be strong. Hata kama ulikuwa umekunywa dosi ya asubuhi ya hoho. Be strong. Mpaka hata kulala. Bwana asifiwe. Kale kamoto kadogo kenye kako unang'ang'ana sana kawake. Hiyo inataka kukuelekeza, kukuonyesha venye mtumishi wa Mungu mzuri anafaa fanya. Akiona mahali panakaa kuharibika, anang'ang'ana sana kupatengeneza pasiharibike. Anapata katani kuzima kanazima. Anafurishia, anajaribu kuwafurishia moto ili kawake kaendelee kupea watu mwangaza. Lakini mtu akiwa kwamba hana roho mzuri wa Mungu, yeye ni kuharibu, anaharibu. Na nasikia kazi ya shetani inakuwa kuharibu. Kuharibu, yeye kazi yake ni kuharibu. Lakini mtu mwenye mjema, mtu mwenye ako na roho wa Mungu ambaye Mungu amechukua roho yake ameiweka ndani ya huyo mtu. Huyo mtu mpaka vitendo vyake vitakujulisha huyu mtu ni mtu mzuri. Huyu mtu ni mtu mwenye anafaa. Huyu ni kiongozi, huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu wakati anapopata mahali panaharibika, yeye haendi kuharibu kabisa. Anajaribu kushikilia, anajaribu kama ni hiyo moto inaelekea kuzima, atajaribu kuifulizia sana ili wake. Na kuna mahali pengine ambapo pamenipendeza zaidi tu hapo, ati kwamba yeye hakufaki moyo. Yeye huwa hakufi moyo. Yaani wakati mambo kama yenye yanatendeka kama sasa hivi, unaona sasa kama sasa hivi sasa unapata kanisa liko na vita. Yeye hata kuwa wa kwanza, yeye amekufa moyo, ametoroka, ameenda. Lakini atajikaza kwa sababu anajua yule Mungu anayemtegemea ana nafasi ya kesho. Anaweza kosa kuonekana leo, lakini kesho yupo pamoja naye. Bwana asifiwe. Mungu hawachi watu wake. Mungu watu ambao mbegu ambayo mwili yake anaifuatana. Hebu tazama wana wa Israeli, Mungu alipowafuata hata walipoingia katika njia zenye hazifai, bado Mungu alikuwa ananyamaza sana na kufikiria venye atawaokoa, venye atawanasua na kuwaambia, mpaka anawatumia watumishi wake. Anawaambia, hebu mwende mnenee wana wa Israeli, hebu endeni kuongelesha hawa watu, mwambie wanirudie. Hebu imagine Mungu anakubembeleza umrudie. Hiyo ni upendo ambao Mungu anakuwa nayo kwa watu wake. Hiyo ni upendo. Hebu ona kama wewe umewahi roho ya Mungu, siku zote Mungu anakuwa anakutazama, hata wakati umepotea anakufuata. Maandiko hapa inasema kwamba anatumanaga anaenda anawaambia, tafadhalini ambia hawa watu wanirudie, na wakinirudia nitawarudia na nitawafanyia mambo mazuri kama nilivyokuwa nikiwafanyia mbeleni. Hiyo ina maana kwamba Mungu anafanya watu wazuri. Bwana asifiwe. Na ninakuwa kuwa kwa pati, ndio nakwambia kuwa kwa pati ya wale watu wazuri, sio kwa pati ya watu wabaya. Kwa sababu ukiwa mtu mzuri, hata utakapopotea, Mungu anajaribu sana kukutafuta na kujaribu kutumia baba watumishi kukuambia rejea katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuja mtumikie Mungu, kuna mambo mazuri juu ya maisha yako. Mtumikie Mungu na utaona mambo mengi mazuri. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtumishi, huyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Na wakati Bwana amepea mtu nafasi ya uongozi, amempa mamlaka ya kufanya kazi yake, anakuwa amemwangalia sana. Na anajua huyu mtu nikimpa hii mamlaka, hata akienda mahali popote ataitumia vizuri. Kama Mtumishi alienda akasema kwamba mvua haitanyesha miaka 3.5. Si ati alikuwa anadharau watu ama alitaka watu walale njaa ama alikuwa na plani watu wakule shida, kwa sababu mvua kukosa kunyesha inamaanisha watu wapitie maisha ya shida. Lakini kuna kitu alikuwa anataka kuingisha katika fikira za watu, wajue kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anafaa aheshimiwe na apendwe na atumikiwe. Hiyo ilikuwa tu target. Yeye hakuwa na haja. Unajua watu wengine wanasemaga Mungu ndiye ameleta hii mateso yote, sasa anasemaga hawezi tesa watu wake, mbona anatutesa? Lakini yule mtumishi alipokuwa akifanya hivyo, target yake ilikuwa kwamba mjue Mungu. Kwa sababu watu wengi duniani, kama kuna kitu watu wanakuwa nayo, kuna wakati inafika watu wanamsahau Mungu. Na wakati shida zimeletwa, majaribu ama shida zingine zinakuja ili umrudie Mungu. Kisha mrudia Mungu, Mungu aendelee kukuinua na ajisifu na wewe. Pengine Mungu anataka sana ukue wewe ndio anataka ajisifu na wewe, lakini anapata umeanza kupotea, atatafuta bidii yoyote. Unaweza pata tu jambo lolote ambalo linaingia kwa maisha yako, lingine hata sio nzuri, lakini kumbe ni la kufanya umrejee Mungu. Na ukishamrejea yeye anakupromise na kusema, wakinirejea hao watu mimi pia nitawarudia, nitakuwa Mungu wao kama kawaida. Huyu ni upendo, huo ni upendo wa Mungu. Na tunasikia Mungu wetu ni wa huruma. Akiniambia imagine akikutafuta. Na wewe unafaa utafute Mungu. Unajua tu hapo pia saa zingine sipeani Mungu watu basi. Wanadamu saa zingine wananyimanga basi hapo. Itakuwa ni Mungu anakutafuta. Bado utafute Mungu. Yaani wewe unamhitaji, wewe unahitaji baraka zake, lakini inabidi mpaka Mungu ananyamaza ile anaona kabisa kabisa umezubaa mpaka kiwango. Anaona ni kuteseka unateseka. Anaamua anasema, wacha nitume mtumishi wangu aende ambie hawa watu wanirudie. Imagine. Alafu mtumishi anakuja na wahubiria na waambia, tafadhalini rudieni Mungu wenu. Kumbuka kama Yona alipotumwa nchi ambayo alikuwa ametumwa. Yaani alikuwa ametumwa tu kwa mission moja, kuambia hao watu wamrudie. Yaani Mungu aliona kuliko wamalize direct, atumane kwanza, waongeleshwe. Hebu na upendo wa Mungu. Na walipomrudia na wakatubu, Mungu inasemekana mpango ile alikuwa amepanga Nineve ya kumaliza wale watu pale Nineve, alikatiza. Hakuwamaliza tena. Hakuwafanyia jambo baya, na akawapenda na akaendelea kuwaonekania. Wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu mwenye tunaabudu ndio yule Mungu wa upendo. Sasa hivi unaweza zaliwa mtoto azaliwe leo na yeye ndio mwokozi wako. Kumbuka mtu kama Samson alipozaliwa katika familia yake, Mungu alifanya azaliwe akiwa amempangia kwamba one day atakuja kupigania wana wa Israeli. Yaani anaona hawa watu wako kwa mateso na anaangalia anaona hakuna mtu mwenye amekamilika kupewa nafasi. Anaamua kuna katoto katazaliwa leo, lakini kwa katakuja kuokoa watu baada ya kitu kama 20 ama 30 years. Anapiga hesabu ya miaka mingi sana mbele. Angalia venye anatupenda. Angalia tu. Yaani Samson alikuwa amezaliwa ili siku moja akuje afanye mission fulani. Anatengenezwa kwa ajili ya miaka zinakuja. Hata Yesu Kristo alipotumwa, alitumwa, akaja, akakaa miaka akiwa lengo ni kwamba siku moja auokoe ulimwengu. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa na upendo na watu wake. Na ukiwa mtu mwenye, wewe ni mtu mzuri, mtu mwenye uko na roho mzuri ya kumpendeza Mungu, hata ukipotea Mungu atakufuata na atakupigania mpaka akurejeshe. Lakini na wewe wacha kungoja Mungu akutafute. Tafadhalini, wacheni tukue watu wa kutafuta Mungu, sio Mungu atutafute. Haileti picha nzuri. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunahitaji Mungu. Itakuwaje unamhitaji Mungu, unamhitaji mtu, msaada wa mtu, lakini yeye anakuja kukutafuta, badala umtafute. Kama maandiko kama hiyo ya Mungu akifuatilia watu wake ambao wamepotea, hiyo kitu mimi huwa inifurahishi kulingana na hekima ambayo Mungu ananipeana. Sasa mimi naangalia hiyo maandiko na kingine mpaka nafunga kitabu. Nasema yaani hao watu walikaa wakiwa watu mpaka Mungu akuje wafuate. Mpaka Mungu akuje awatumie watu wakuje wawarejee, wamrejee. Mbona wakuwe hivyo? Mbona wasinyenyekee Mungu na wapende Mungu? Mbona wasione kwamba wanaenda na njia ambao wamfuate Mungu? Mpaka Mungu aje awafuate. Imagine. Aliye nchi kama ile Sodom walitumiwa malaika, badala wakuwe watu wazuri, waliendelea kuonyesha ubaya wao mpaka kwa malaika wenyewe. Walionyesha mambo mabaya mpaka kwa malaika, mpaka Mungu akashindwa, hata kama ni kusamehea, tasameheaje watu wa kiwango hiki? Yaani mpaka malaika wametumwa na Mungu kisha kuja kutembelea hiyo maeneo, lakini wakati wametembea, mambo ambayo walifanyiwa, walitaka kufanyiwa, hata wao walishangaa, walishangaa. Naye Mungu sasa hasira zake alizokuwa ameziweka kwa ajili ya Nineve, sasa akaamua na akasema kwa ajili ya hiyo nchi ya Sodom, akaamua sasa akasema lazima hawa niwamalize sasa, lazima niwamalize, kwa sababu aliangalia akaona hapa hakuna kitu ya kunegotiate, hakuna kitu ya kuongea tena sasa, hawa watu wameharibika yao yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacheni tukue watu wa kumtafuta Mungu, tusiongoje Mungu atutafute, na wacheni kuheshimu watumishi wa Mungu, kwa sababu yule Mungu aliyewachagua na akawapa kwa Mamlaka kenye mnalala wakiwa nako. Huyo Mungu anajua reason, anajua kwa nini akawapea hiyo, na unasikia kwamba amewapea mamlaka ya kulipa, ya kusema jambo ambalo mnaona halifai, ya kutoa maneno mabaya ama mazuri juu ya maisha yenu, na Mungu anasema kwamba anaheshimu chenye atasema, anasema anaheshimu hiyo, anakubaliana na yeye. Akisema mvua haitanyesha, mmekataa Mungu na kazi mzima. Sasa nimesema hivi, hamutaenda kwa biashara zenu, mkienda hamtapata fedha. Mungu akubariki sana. Kazi ambayo unafanya upate, amesema hivi, maana mtumishi wa Mungu aseme sasa, kwa ajili ya kumkataa Mungu na kumaanisha shughuli zenu ndizo za maana kuliko Mungu, nimeweka maisha yenu ikuwe ngumu, nimeweka maisha yenu kwamba hata mkitafuta pesa hamtapata. Hebu niambie wewe, kama unadhaniana unapata biashara imekuwa ngumu, sometimes iko kawaida, sometimes sio kawaida. Kuna kitu Mungu anakuwa akitaka kunena ama kukuongelesha, kwa sababu Mungu akitaka kukupea fedha hauta struggle, utapata tu mambo inafunguka tu peke yake. Lakini wakati unaona kuna kukwama kwama, unafaa unaambia Mungu jambo. Mungu, kama kuna mahali nimeenda kinyume na wewe, naomba unisamehe. Naomba Jehova unipe nafasi nyingine ya maisha yangu ya kukupendeza. Bwana asifiwe. Na Mungu akigundua umeshajua, hatakuwa na vita na wewe. Juu tayari wewe na Mungu atakuwa ameona kwamba umemrudia na umejua kwamba kuna mahali huendi vizuri. Na utakapomrudia Mungu lazima atakuonekania. Haijalishi ulikuwa namna gani, haijalishi ni mambo gani ulikuwa unafanya, lakini kama umegundua tu umeanza kumfuata, umeanza kupendeza moyo wake, ataendelea kukuonekania katika maisha yake. Na ndio unasikia tunasema Mungu wetu ni mzuri kwa sababu ni Mungu wa nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Mungu sio kama shetani atakuwekea wote, anakumaliza hata akupei nafasi. Hebu angalia katika maandiko uone, hakuna mahali alipoenda kumaliza watu bila kuwapea nafasi ya kutubu, kujaribu kuwanenea. Angalia hata pale alipokuwa akipigana na wana wa Israeli wakati walipokuwa wakikosana, wakiwa mpaka wamewaletea mpaka nyoka za kuwauma wagonjeke, bado aliwapea nafasi ya kuwaambia sasa ikikuuma, nimeweka kitu hapa, hebu enda tunyenyekea hiyo kitu, uiname mbele yake, utapona hata kama umeumwa na hiyo nyoka utakufa. Lakini watu juu ya kukosa, yaani watu kuwa tuna vichwa ngumu na kudharau Mungu na kudharau neno la Mungu, bado wengi wao waliumwa na nyoka, hawakujaribu kwenda kusadiki chenye waliambiwa. Na mtumishi wake wa Mungu aliwaambia vizuri, hizi nyoka zikiwauma, kuna kitu Mungu ameniambia niweke hapa mbele yenu, mkienda tu na ukienda unainama unapona. Lakini vichwa ngumu ya watu, imagine ni uhai wako wewe mwenyewe, na kuna wenye walikataa. Hiyo ndio mwanadamu wa siku hizi, ama ndio mwanadamu wa hapa duniani, kwamba ako na roho nyingine ambayo si ya kawaida, ambao Mungu akiwa mbinguni anashangaa kwa nini akaumba mwanadamu kiwango hii afanyage mambo kama haya, kwa sababu anakausha mpaka yeye mwenyewe, mpaka uhai wake yeye mwenyewe. Ni mara ngapi tunaambia watu mpendeni Mungu ili awainue maisha yenu? Unapata watu na struggle huku nje, ati mtu ako business, unafanya kazi lakini humtaki Mungu. Unataka ubarikiwe, uinuliwe, upelekwe kiwango kingine, lakini haumtaki Mungu. Utapelekwaje kiwango kingine unataki Mungu mwenye hizo baraka? Unaambiwa tukaa karibu na Mungu na Mungu atakuonekania. Hata kama leo inaonekana kwa kawaida, kuna matumaini makubwa ukiwa ndani ya Mungu, kuna kitu kitatendeka kwa maisha yako, kuna maisha yatabadilika, kuna ushuhuda utakuja kuwa nao, kwa sababu naye Mungu wetu sio mwongo. Lazima atende jambo kwa maisha yako siku moja, ndio akuonyeshe huduma yote kumtumikia kwenye umemtumikia, akuonyeshe kwamba amekulipa kama alivyokuambia kwamba ukinitumikia mambo yote mazuri kukufuata itakufuata nyuma, kwa sababu anasema tufanyie kazi, lakini mambo mazuri yatakufuata nyuma. Kumaanisha sio kustruggle, tuta struggle. Hatufai kustruggle kutafuta mali za dunia, hatufai kustruggle kutafuta gari nzuri. Gari ni kujileta inajiletaga kupitia nguvu za Mungu. Nyumba mzuri ni kujileta inajiletaga. Itajileta kwa njia gani? Utapata mambo yenye unafanya kwa mikono yako, mikono yako imebarikiwa. Upate pesa zenye ungepata kwa miaka 50, Mungu asababishe baada ya miaka 2, miaka 3 umeshafika kiwango cha fedha zenye ulikuwa unahitaji kwa maisha yako. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Wacheni tupende huyo Mungu, wacheni tumtumikie huyu Mungu na tuheshimu watumishi wake. Tuweke hiyo heshima kwa watumishi wake, kwa sababu watumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Ni juzi nilikuwa naongelesha msichana wangu hapo nyumbani nikimwambia reason ambayo inafanyaka watu wabarikiwe wenye ni watoaji, kitu inafanyaka wabarikiwe na wainuliwe ni kwa sababu Mungu anaangalia, anaona hapa kuna mtoto yatima anahitaji unga ya kukula, lakini hakuna mtu wa kupelekea. Mungu akiwa mbinguni hakuna wenye atachukua unga ailete hivi ama alete pesa ya bundle akuje apatie yule mtu, kwa sababu hata utastuka, hata utaota ndoto mbaya sana kwamba pesa zilienda ama unga ilienda ikaanza kuniambia nipike, eh? Utaogopa. Sasa Mungu anataka kutumia mwanadamu huyu huyu mwanadamu ili apeane kile kitu kimfikie yule mwenye mahitaji. Lakini sasa unapata watu wengi sio givers, hawataki kupeana. Sasa Mungu anashindwa atapea nani ili aende apeane.
Sasa hiyo ndio hizo unapataka yule mmoja mwenye amepatikana ambaye ni mpeanaji. Mungu huwa anarelease baraka sana kwake ili akuwe yeye ndio mkono wa Mungu, kwamba mtu huyu anahitaji kupewa, lakini huyu mtu mwenye anaenda kumfikia ni mtu fulani ambaye ni mpeanaji. Wacha nimpe huyu mingi ili apate za kutoa. Na hapo ndipo utapata mtu anainuliwa, yule mtu wa kutoa badala ya kutoa. Unapata siku zote mtu wa kutoa ni kuendelea kuinuka, lakini wa kuangalia endelea kusoma, kwa sababu yule wa kutoa ama wa kujitolea kubariki ama kufanya watu maisha yao ibadilike, Mungu anampeana ili aweze kuwafikia wale watu ambao Mungu anataka kuwafikia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio reason ya kwanza, kupewa zaidi ili apate kupeana. Ndio Mungu penye anataka kupeleka unga, Mungu aweze kupeleka kupitia yule jamaa. Na ndiposa unapata kuwa anaendelea kuinuliwa, anaendelea tu kuinuliwa, anaendelea tu kuinuliwa. Kwa nini? Mungu ameshapata nafasi, amepata tuli ya kutumia, amepata nyundo ya kutumia kugonga mahali penye anataka ama kutengeneza mahali penye anataka. Bwana asifiwe. Wacheni tujue secret za kibinguni, kwa sababu tukijua secret ya kibinguni hatuta struggle kwa hii maisha. Kuna mahali itafika tushuhudie, tuambie watu Mungu ametutendea kupitia kuamini na kutenda penye anapenda ama kutenda penye anataka. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue. Sitapitisha hapo, naomba tu tuinuke juu ili tumsifu Mungu wetu, ili pia Mungu akiwa mbinguni afurahie, kwa sababu anasema alituumba ili